Rais William Ruto ametangaza kwamba makundi ya watu walio katika mazingira magumu kama vile wazee watalipwa marupurupu yao kabla ya malipo ya kila mwezi ya watumishi wa umma ili kunusuru hali yao ya kujihusisha na jamii.
With the bottom-up priority 2.5 million. And why not?
Chini ya mpango huu mpya, serikali imetenga shilingi bilioni 28 kusaidia mpango wa kutuma pesa kwa walengwa. Rais aliyesema hayo Jumanne wakati wa ufunguzi rasmi wa kongamano la masuala ya watu wanaopitia mazingira magumu ya maisha katika shule ya mafunzo ya serikali maeneo ya Lower Kabete.
Treasury have undertaken that from June 1, before salaries of public servants is paid, cash transfer for the vulnerable will be paid.
Rais alibainisha hii itasaidia uwezeshaji wao wa kiuchumi ili kuongeza ustahimilivu, huku akisisitiza kwamba ulinzi wa kijamii ni wa dharura kama ilivyo kwa maendeleo ya uchumi wa nchi.
I think it is the moral thing to do. It is the right thing to do, because if we don't look after our vulnerable, we will be a society that will be judged very harshly.
Your Excellency, if you don't have hope when you are retiring or when you are leaving your employment, or you are having hope against hope, since you didn't have anything in place to lay your hands on, no social protection, you can hardly take 3 months living. The next place of where you will end up is in the grave. I want to thank you, Your Excellency. In your inaugural speech, you included issues related to social protection of Kenyans.
Alisema msukumo wa dharura ni kwamba watu wengi hawawezi kumudu maisha ya starehe kwa sababu wako katika mazingira magumu, wametengwa na wako katika hatari ya kuachwa nyuma.
And they will only
Hafla hiyo vilevile ilihudhuriwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua na katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli.
On